Mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakijiuliza sana na kutafsiri vibaya baada ya MWIJAKU kutoposti wimbo mpya ambao Harmonize leo ameweza kutoa ambao unafahamika kwa jina la Deka. Ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa sababu tunaamini kabisa kwamba MWIJAKU ni mmoja ya msanii ambaye yuko karibu sana na Harmonize, lakini pia tunaweza kusema kwamba ni chawa wa Harmonize kwa sababu amekuwa karibu sana na kuzungumza vitu vingi kuhusiana na Harmonize, lakini pia amekuwa ni kipaumbele sana kwenye swala la Harmonize na Kajala. Amekuwa akimuombea msamaha kila siku, lakini pia nadhani ni mmoja ya msanii ambaye ameweza kumsapoti kwa asilimia kubwa sana hadi Kajala aweze kurudi. Lakini cha kushangaza ni kwamba leo Harmonize ametoa wimbo wa Deka, lakini MWIJAKU hajasapoti chochote, yani hatujaona chochote kile ambacho amekifanya kwa ajili ya Harmonize, hata kuposti wimbo hajauposti. Sasa hii ni kitu ambacho watu wamejiuliza kwamba je, kuna tatizo kati ya MWIJAKU na Harmonize ama nini ambacho MWIJAKU kimemfanya asiweze kuposti wimbo mpya wa Harmonize ambaye tunaamini kabisa ni bosi wake, kwa sababu kuna clip moja ambayo ilikuwa ikisambaa, MWIJAKU yuko nyumbani amemtembelea Harmonize na wakawa wanapiga story, ikimaanisha kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na Harmonize. Lakini leo tumeona Harmonize ametoa wimbo, lakini kwa upande wa MWIJAKU amekaa kimya kabisa, hajaposti chochote, na mashabiki wa Harmonize bwana wamejaribu kuhoji kwamba kuna tatizo lolote kati ya Harmonize labda na MWIJAKU, lakini pia wakarudi nyuma tena, wakarudi kwenye posti yake ya mwisho ya MWIJAKU ambayo aliweza kuposti akiwa kwenye boti na Diamond Platnumz. Unajua MWIJAKU ni msanii ambaye yuko pande zote zote, yani chao ambaye anakula sehemu zote. Kwa Alikiba ukienda utamkuta, lakini kwa Harmonize utamkuta, lakini pia sasa hivi hata kwa Diamond pia utamkuta. Lakini juzi aliposti picha akiwa na Diamond, lakini baada ya hapo hakuna posti yoyote ambayo ameweza kuposti ambayo inahusiana na Harmonize. Sasa hii pia ametafsiri kwamba labda naye kanunuliwa kama ambavyo amenunuliwa HBABA, kwa maelezo ya mashabiki wa Harmonize, kwa sababu waliamini kabisa kwamba MWIJAKU ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya endapo tu kama hivi Harmonize akitoa wimbo aweze kukaa kimya asiposti chochote. Lakini hii inaashiria kuna tatizo ambalo labda lipo ama nini ambacho kipo kati yao, hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini kumekuwa na hisia mbaya za mashabiki wa Harmonize kuwaza kwamba inaweza kuwa labda baada tu ya ile picha, labda kwa upande wa MWIJAKU ameamua kusapoti kazi za Wasafi, sio tena Harmonize. Lakini nadhani ni muda tu hujafika ataposti kile ambacho watu wanatamani kukiona, kwa sababu Harmonize na MWIJAKU sidhani kama kuna kitu ambacho kitaweza kuweka mbali, kwa sababu kama tuliona MWIJAKU alienda Mwanza kumsapoti Diamond akiwa ni balozi wa Wasafi Beti. Sasa hii ya picha tu itaweza kumsababisha Harmonize mind, haiwezekani kabisa. So ni kitu ambacho labda yuko busy na issue zake, lakini mashabiki wa Harmonize hawajataka kuelewa hilo, wamejaribu kujiuliza maswali mengi sana. So hizo ndo story ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii. Niambie kwa upande wako pia, unahisi haya mawazo ambayo mashabiki wa Harmonize wamekuwa nayo ni kweli Harmonize na MWIJAKU hawako sawa? Na nini ambacho kimefanya labda MWIJAKU asiposti wimbo wa Deka ambao umetoka leo, wimbo wa Harmonize ambao amewashirikisha kundi la Mabantu. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi. Niachie comment kwenye comment section, niambie kwa upande wako hii imekaaje.